Na shirika la Amref Flying Doctors linalofanya kazi katika kuboresha huduma za afya na kusaidia watu katika hali za dharura nchini lilianzisha mpango huo wa uokozi wa wagonjwa wa dharura mwaka 2011. Ni mpango ambao unalenga kutoa huduma za haraka kwa watu wanaohitaji msaada wa afya mara moja, hasa katika maeneo yenye changamoto za kiafya au ukosefu wa miundombinu. Fridah Mwaka yupo katika jumba la kimataifa la KICC kama tulivyokuarifu hapo awali, ambapo kuna Nation Shopping Festival inayoendelea. Awali Fridah alikuwa anatupa matamu ya hafla hiyo. Hivi sasa nataka tushughulikie masuala ya afya. Fridah, je, ni yapi yanayoendelea hapo? Tuanze na masuala ya Amref kiafya, alafu tupe mazuri mengine tu ambayo yanaendelea katika Nation Shopping Festival. Karibu.
Na asante sana Lois Ongoi. Nikizungumza hapa tu ni kukujuza kwamba Waswahili siku zote wanasema ajali haina kinga. Kwa hivyo kinachoonekana hivi sasa, huu ni mwigo kwamba ajali imetokea, na huyu ni mmoja wa waathiriwa ambao ameweza kupata ajali na kuumia. Hata unapoona pale ni damu ambayo inamwagika, na hata hapa pia kuna mwingine dada fulani ambaye amepata ajali na kuumia mkono. Lakini shirika la Amref ninachotaka kuonyesha hivi sasa chini ya the Flying Doctors inaonyesha kwamba wameanzisha mpango mzima wa mwigo kwamba mtu akipata ajali ambulensi inafika pale ambapo yupo na haraka upesi tu. Ndio hao wanaonyesha jinsi anavyopata ajali mwathiriwa, jinsi anavyosaidika. Lakini huu ni mpango mzima ambao ulianza mwaka wa 2011, mpango wa uokozi ambapo Mkenya tu akijishirikisha katika mpango huu mzima analipa shilingi 3,500, na wakati wote ajali inapotokea, wakati wote anapokuwa mgonjwa, bila shaka anapata usaidizi wa haraka kama ni ugonjwa wa dharura. Sasa hawa ni waathiriwa wa ajali ambao wamepata ajali, na kama unavyoona sasa hivi wanaendelea kushuhudiwa, lakini sitaki kuzungumza mengi tu, nataka tu nizungumze na mmoja wa Amref atujuze tu tunapotazama ni kipi ambacho kinaendelea. Masi, mpango huu mzima mlianza lini?
Maisha Cover ilianza mwaka 2011 na Maisha Cover ni bima ya uokoaji inayolenga kuokoa ardhini na angani na pia kuokoa ardhini na angani, na pia tunaweza ku oh my God.
Tuseme kama sasa kwa mfano hawa wamepata ajali, tupatie taratibu. Simu imepigwa, naona kwamba ambulensi imefika. Tuelezee tu kwa kina, usiogope.
So hawa ni nurses and the doctors who are coming to stabilize them so that they can stabilize them as they proceed to the hospital. So they're able to give them the medication that they require depending on the condition. As you can see, there are different conditions. Kuna mwenye ameumia mkono na kuna mwenye amekatwa. So we are able to transfer them to the hospital while stabilizing them, and then we are able to book them to the hospital. Yeah.
Na mpango huu mzima mnasema kwamba mliuleta hapa nchini Kenya mwaka 2011, lakini labda mtu nyumbani angetaka kujua, je, ni shilingi ngapi nikitaka kujitosa, kwa sababu ni mpango mzuri wenyewe, lakini sasa tuambie kwa kina, ni hela ngapi ambazo mtu anafaa kulipa ili ajiandikishe katika huu mpango wa uokozi?
Bei ni nafuu kabisa kabisa, tunaanzia bei ya shilingi 3,100 hapa Kenya, na pia tuko katika nchi zingine kama pale Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, South Sudan and Ethiopia. Kwa hivyo pia ukikuwa kwenye hizi nchi ama pia wa travel kwenye hizi nchi, it's a good thing to have in case of any emergency out there.
Na ukisema hapa nchini Kenya ni kwamba ni nchi yote Kenya, hata ukiwa Turkana, ukiwa Lodwar, kama umepata dharura, ukipiga simu tu, shughuli ambayo inaendelea hivi sasa ataipata mwathiriwa.
Ndio, popote pale Kenya tunafika.
Aha.
Yeah.
Na kuna swala lingine ambalo pia limejitokeza katika mazungumzo yetu ya awali kwamba hata watalii ambao wanazuru nchini Kenya, tuseme kama mtalii amekuja kama kwa wiki mbili, pia kuna mpango kama huu ambao anaweza kupata labda tu dharura ikimtokea.
Naam, tuna cover inayoitwa short term cover for the tourists that come in Kenya and within Eastern Africa as well for 30 days.
Aha.
Yes.
Naam, na labda pia unaweza tueleza lipi lingine kuhusiana na hili, kwa sababu kuna mtu ambaye atasema labda mimi ni muumwa na umbwa, Amref muone kwamba hiyo si dharura. Ni dharura ya aina gani ambayo mnashughulikia?
Naweza sema kuna dharura mingi sana, emergencies are quite wide. So pia kuna madaktari kwenye kituo chetu cha dharura wenye wanaweza kuadvise because they are there 24/7. Kwa hivyo wajua, wakipiga simu wajua kama hii ni emergency ama si emergency, lakini kama ni emergency lazima tukukujie popote ulipo.
Na swali la mwisho kabisa, kama mtu hajajiandikisha na tuseme kuna nambari ya Amref, apige simu, je, atapata kushughulikiwa kama hivi tunavyoona?
Naam, tutamshughulikia kabisa, lakini itabidi amelipa pesa papo hapo juu twawapa wanachama wetu wa Maisha Cover kipaumbele kwanza, na pia gharama ya evacuation kama we si member iko juu kidogo, gharama yake ni juu zaidi.
Yep, kama pesa ngapi? Ndio maana unaambia watu kwamba lazima wajitose katika 3,000. Umesema ni 3,000?
100.
3,100.
100.
Ehe. Na labda tu masuala mengine ambayo yanaweza jitokeza katika swala hili zima ni kwamba umesema kwamba hii ni dharura ya ardhi na dharura ya angani, kumaanisha pia kuna ndege. Songa karibu tu, usitoroke.
Naam, kuna ndege na kuna ya angani na ardhini. Kama unavyoona leo tumekuja na ardhini juu Nairobi. Hapa tuko ni katika KICC and it's easier to access using a ground ambulance within Nairobi. Lakini kama mtu ako kama Kisumu, tunatumia ndege juu hapo ako mbali. And then again remember, during an emergency, time is of essence.
Haya.
So yeah, we have to move using the aircraft.
Ehe. Haya, Masi, nataka tusonge hapa sasa haraka upesi kwa sababu ya manufaa ya mtazamaji wetu. Utueleze tu hivi vifaa vya uokozi hapa ambavyo mnatumia ni vifaa vipi, na huyu mmejuaje kwamba shingo imeumia?
Naam, so vifaa tunavyovitumia ni kama zile zenye ziko kwa hospitali. ICU, we are ICU equipped. Our ground ambulances are ICU equipped. So we are able to stabilize any condition, and we are the only company that is allowed to do mini, mini surgeries as we proceed to the hospital.
Ehe. Sasa tumemwona huyu bingwa alipoumia alikuwa ameketi chini tu, damu ndio ile pale inamwagika. Mimi nikaona kana kwamba ameumia mkono, lakini sasa naona amewekwa hii hapa kwenye shingo. Sasa wamejuaje kwamba shingo ina shida? Ama utatueleza? Pinduka hivi.
For any emergency from a car accident where the victim has been thrown out, we suspect spinal cord injury until otherwise ruled out in the hospital. Yeah.
Na labda vifaa vingine ambavyo unaweza tueleza tu kuhusiana na uokozi. Naona pia mko na haya, ehe.
So we are able to monitor, we are fully ICU equipped. We can monitor the patient, blood pressure, heart rate, kila kitu, na tunaona ako sawa.
Na pale ndani ya ambulance ni ambulance ambayo imejaa kila kitu kinachopatikana ndani ya ICU.
Yes, tufuate.
Aha, ni wafate. Na basi mtazamaji, kama unavyoniona ni mwigo huu tu wa ni mwigo wa uokozi ambao hawa ni jamaa wawili ambao walikuwa wamepata ajali, lakini sasa wanafanyiwa mwigo huu wa uokozi kuonyesha jinsi Amref inavyoshughulikia swala zima, tuseme kama ni mtu ambaye amepata dharura. Na kwa sasa ambulensi hii kama unavyoona ni kwamba ni ambulensi ambayo ndani imewekwa vifaa vinavyostahiki. Ni hospitali hii ama tunaisemaje?
It's a moving ICU.
Ehe.
Yeah.
Sasa kuna swali hapa ambapo linaulizwa, jamani, hivi vifaa ambavyo mko navyo hapa ndani ya ambulensi, je, mnaviuza pia hii leo ama mnauza ambulensi yote?
No, tunakuuzia leo, tunakuuzia bima yetu.
Naam.
Ukiwa na shida, ukilipa hiyo cover ya maisha, hii service yote tunakuja kufanya bila pesa yoyote.
Naam.
Once you are a member, all this service is for you.
Ehe. Sasa yule ambaye ameumia pale, mbona ako peke yake ama?
Tunamshughulikia. Ukiwa na wagonjwa wawili, unaangalia nani ambaye ameumia sana, ambayo mnampatia first priority, na huyo mwingine ndio ameumia, lakini tumestop bleeding na ako sawa kabisa kulingana na huyu, lakini tukienda njiani tutawashughulikia wote.
Naam. Na hata pia kwenye ndege ni hivi hivi tu.
Ndege iko hivi hivi, kuna life support machine, kuna cardiac monitor, mpaka blood works tunaweza fanya pale kupima damu na kujua nini. By the time unafika hospitali, we have already stabilized you.
Na katika familia labda kuna bei ya familia ama kila mtu lazima alipe 3,100?
Our membership ni 3,100 that covers you within Kenya, but that is per individual. So mkiwa watano ni times 5.
Haya.
Naam, poleni sana, afueni ya haraka. Asante sana mtazamaji, kama mnavyoona ndio shirika zima la Amref Flying Doctors likionyesha shughuli nzima ya uokozi pale ambapo mtu amepata tu dharura ya haraka, hivi ndivyo anavyookolewa. Ukijitosa tu katika bima ya maisha cover na unalipa hela zako pale, basi bila shaka ukipata tatizo lolote wanaweza leta ambulensi hii ama pia ndege inaweza kukutoa mahali popote pale ulipo. Sasa hiyo ni Amref, na kwa sasa nataka mpiga picha wetu, ndio hiyo ambulensi imeenda anapelekwa hospitalini. Maureen, labda tu kama unaweza onyesha watazamaji hapa kinachoendelea katika mpango mzima huu wa maonyesho ya biashara ni kwamba Wakenya wamejitosa hapa, wafanya biashara wengi wamejitosa hapa kuonyesha maonyesho tofauti. Kuna biashara kadha wa kadha pale, kuna vyakula vya Indomie, tunaona pia pale kuna vinywaji, hapa pia kuna mavazi, na ni shughuli nzima ambayo iling'oa nanga hapo jana, Nation Shopping Festival, sijakosea. Watu wanakuja hapa kununua vitu kwa bei rahisi, kwa bei nafuu, na ni mpango mzima ambao Nation umeutekeleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msimu wa Krismasi. Huu ni msimu ambapo tunatembea tu, ni msimu ambapo tunanunua bidhaa tunapeleka kule mashinani. Kwa hivyo kila kitu kiko hapa. Ukitaka vyakula unavipata hapa, ukitaka nguo unazipata hapa. Maureen, njoo tu tuonyeshe ni kipi ambacho kinaendelea. Si unaona hapa, hizi ni nguo za Kiafrika, mikoba ya Kiafrika. Kwa hivyo wale ambao mnapanga kwenda kumwona mother in law, lazima ujifurahishe kwa mother in law, umpelekee mikoba na nguo za Kiafrika. Ukija hapa kuna nini tena? Hapa wanajiita Ndatani. Ehe, sio Kimau, hapa wanakuzia ploti za bei nafuu, kwa sababu ukianza mwaka 2025 usikose kaploti, lazima ukapate kaploti chini ya Ndatani. Sasa mpango mzima wa Nation Festival Shopping Center ndio huu katika jumba hili la mikutano ya kitaifa KICC. Fika hapa utapata zawadi kadha wa kadha tu za kuwasaidia watu, na yote hayo nimekujuza mtazamaji wangu kwamba bei ni nafuu. Mimi sina la ziada, nataka sasa nijitose ndani, lakini namwona Ndatani ni kama amenikaribia sana, sijui kama anataka kunipatia kaploti. Ndatani, utanipatia kaploti ka Krismasi?
Tuko na offer ya Christmas 15% the plot mahali utanunua. Tuko na Syokimau, tuko na Kitengela, Athi River, Utawala na Rongai na Isinya na Bamburi na Kangundo Road, KBC Mala, na tuko na event opening day Kitengela Malikia phase 4 tunafungua this coming Saturday. Kwa hivyo mumekaribishwa.
So umesema kaploti ni kama pesa ngapi hivi?
Ploti tuko nayo inatoka starting from 450 to 3.5 million. So tumekatakata an eighth of a acre. Title iko ready.
Ah, ziko hapa.
Title ndio hii.
Ehe.
Unaona copy of the title.
Naam.
Before ununue tunakupatia copy of the title, unaenda Kajiado, unaenda unafanya search. Ukifanya search unakuja tunaandikania agreement. Tukitoka agreement sasa tunafanya down payment.
Sasa mimi Ndatani nataka useme kwenye runinga kwamba unanipea kaploti.
Mimi nitakupatia ofa na nitakupatia 1 year down payment mode, 1 year. So ulipae pole pole.
Na umesema ni baba Ni baba.
Ni baba. Oi, we muthoche.
Asante sana. Na bila shaka huyo ni Ndatani amesema jamani, lazima tupate kaploti. Labda tu tutembee tembee kama mwelekezi. Niko na muda nisije nikakuwa nazungumza hapa na labda muda umenipa kisogo. Kama unavyoona tayari hawa ni wateja ambao wanaendelea kununua vitenge vya Krismasi. Sasa hizi ndio zile nguo ambazo nilikuwa nakwambia jamani ni za mother in law. Ukienda pale wewe msichana wa Nairobi lazima uende na heshima, na hapa naona vitenge virefu virefu viko na heshima, vitenge vizuri. Ukitaka pia kumnunulia baba mkwe, mama mkwe, vyote vinapatikana hapa. Hata wewe jamaa ambao unatafuta mwanamke jamani wa kumpoza, basi fika hapa tu. Naona pameandikwa bibiche kitenge, ujishindie kitenge. Mie sina la ziada, siku zote niite Fridah Mwaka, nitaitika nasalia papa hapa ili pia mimi niweze kununua bidhaa mbili tatu. Sina mengi jamani, turudi studioni, na wa studioni mnaotaka vitenge tumeni oda.